Fema Radio Show ndiyo show ya kikijanja.
This is who we are.
Show ya kijanja.
Inakuwaje msikilizaji wa Fema Radio Show? Karibu sana katika nusu saa ya kuelimika na kuburudika ukiwa na vijana wenzako hapa studio. Mimi naitwa Rebecca Gyumi
Mohamed Mvumbagu, tunakukaribisha katika show ya Kijanja, show bab kubwa ya Fema Radio Show ambayo inaleta kwako na Femina, lakini tukishirikiana na wadau wetu wa nguvu TAHA, ACT ambao ni Agriculture Council of Tanzania
pamoja na Best Dialogue ndio wanasababisha Fema Radio Show. Inakuwaje Mohamed?
Safi kabisa, habari za masiku mengi mengi sana.
Imekuwa muda. Masiku mengi wapi bwana, wiki iliyopita tulikuwa pamoja wewe Mohamed, au wiki
Sawa, lakini katikati ya wiki hapa yote hii mpaka leo, ha? Tafadhali bwana.
mzima, lakini Mohamed, naona umenona nona.
Mimi mzima kabisa, habari kwako? Nimenona kwa sababu ya mboga mboga za majani na matunda.
Kweli eh? Safi kabisa. Mohamed anatukumbusha vizuri kabisa katika Fema Radio Show safari hii basi tumekuwa tukizungumzia masuala mazima ya kilimo cha mboga mboga na matunda. Na leo basi msikilizaji, kijana mwenzetu, tutakuwa tunaangalia swala lingine ambalo ni kanuni na sera za kilimo. Kwa kiasi gani basi zinamuathiri mkulima na kwa kiasi gani zinamfaidisha?
Yeah. Na tukizungumzia masuala ya sera na kanuni za kilimo, tutakuja tutafahamu mpaka tunamaliza kipindi, utakuwa ushapata picha kwamba nini ambacho tunakidadavua kwa siku hii ya leo kupitia jembe pale, lakini pia tutakuwa tuko na Jipange, tutakuwa na maoni ya watu sasa hivi Vox Pop, lakini vile vile tutafahamu kuhusiana na mishemishe za shamba katika safari nzima ya nusu saa ya Fema Radio Show.
Safi kabisa. Na kwa kuanza basi twende tujiunge na ripota wetu Felista Madasi. Yeye anatokea Ilula, Iringa. Amezunguka bwana akiwauliza wasikilizaji wetu kuhusiana na mada yetu ya leo. Tujiunge na Felista Madasi akikusanya maoni ya wananchi kutoka Iringa.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Asante sana studio. Nipo Ilula nikikusanya maoni kuhusu ni kitu gani kinawafanya baadhi ya wakulima kupitisha mazao yao njia za panya wapelekapo mazao yao sokoni.
Naitwa Mwalimu Anaketi Mwezi, mwalimu wa umeme. Mara nyingi wakulima wengi wanapitisha mazao yao kwa njia ya panya kwa sababu wanafikiria kwanza, ukifuata process kama wanaona ni gharama kubwa, pia wanaona kama wanadhulumika ukifuata process ambazo ni za haki, au kukata ushuru na kuona kama wanadhulumika kwa sababu pesa wanaotoa ile ya ushuru wanaona kama ni dhuluma kwao, au sometimes hiyo inaitwa ufisadi.
Naitwa Samuel. Mimi nadhani ni kwa sababu wanaogopa ushuru. Wanaogopa ushuru kwa sababu muda mwingine mazao yao yanaweza yawe ni machache, halafu ushuru wao mkubwa.
Jina langu naitwa Alex Muomba. Kitu kinachowafanya wakulima kupitisha mazao yao kwa njia ya panya, kitu cha kwanza kwamba wanaogopa wakipitisha kwenye njia halali wanaweza kulipa ushuru, na vilevile wenyewe wanaweza kuta wakulima hao wanakuwa na kipato kidogo, ndio maana inawapelekea kupitisha njia ya panya ili kuepukana na zile gharama ambazo zinazojitokeza katika njia kuu wanayopita.
Naitwa Madam Kiasi, mkufunzi wa hapa FFC. Wakulima wanafanya hivyo kutokana na kwamba wao wanatumia gharama kubwa sana katika uzalishaji, kwamba kuna madawa wanatumia, mbolea na vitu vingi ambavyo wanaingia gharama kwa ajili ya uzalishaji. Na pia kinachowapelekea kufanya hivyo, wanapangiwa bei. Sasa kwa kupangiwa bei kule, wanunuzi wanapanga bei za chini sana. Sasa wakishapanga bei za chini, inakuwa ngumu yule mkulima kufikia zile gharama ambazo amezitumia kule shambani. Ndio maana anaamua kupita njia za panya ili kwamba yamkini asipoteze hela nyingine kwa kulipa ushuru na vitu vingine, ili aweze angalau kupata hata faida kidogo kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya familia.
Naam, na hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni mbalimbali yakihusu swali letu lililosema ni kwa nini wakulima wanapitisha mazao yao njia za panya wapelekapo mazao yao sokoni. Nikiripoti kutoka Ilula FDC, ni mimi Felista Marasi wa Ilula Fema Club, kwako studio.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Ya, imekuwa poa sana. Asante Felista kwa kazi nzuri kabisa. Alikuwa akikusanya maoni ya wananchi kuhusiana na swali letu la leo ambalo lilikuwa linauliza ni kitu gani kinawafanya baadhi ya wakulima kupitisha mazao yao njia za panya wapelekapo mazao yao sokoni. Nafikiri utakuwa umesikia, lakini kama pia na wewe una maoni msikilizaji wetu, usisite, tutumie kupitia namba yetu ya 0753 003 001.
Yep, na unaambiwa tembea uone mengi. Sehemu moja hivi inaitwa Mufindi, lakini kuna sehemu inaitwa Bonde la Matungulu. Kwa maana ya kwamba matungulu, vitunguu.
Matunguru ndo nini kwanza?
Kwa sababu hilo bonde wanalima vitunguu.
Vitunguu.
Yaani bonde zima ni vitunguu.
Kwa matunguru ni nini? Lugha gani?
Ni kilugha, nadhani ni Kihehe ama sijui ni kilugha gani.
Kilugha cha watu wa Iringa. Sasa ndugu yangu ulienda mpaka Iringa hujauliza, afu Mohamed unajua unakuwa unaniangusha.
Kwa sababu kuna lugha nyingi. Sasa sisi Watanzania tutaanza kuulizana makabila, utauliza unataka kutambika?
Unataka kutambika.
Basi kule nikakutana na mtu mmoja anaitwa Rose Ngilango ambaye yeye ndio jipange wetu wa leo, akiletwa kwako na Felista Madasi moja kwa moja kutoka Bonde la Matungulu hadi Fema Radio Show.
Okay.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
Ndiyo show ya kiganja. Jipange.
Asante, studio zetu zipo Dar es Salaam. Nipo katika bonde la Matungulu, wilaya ya Mufindi, ambapo kilimo cha mboga mboga na matunda ndio penyewe. Nipo na mwanamama mkulima ambaye atajitambulisha kwa jina lake.
Kwa jina naitwa Rose Ngirango, ni mkulima wa matungulu, nalima mboga mboga, chainizi, viazi, vitunguu na nyanya.
Namna gani unafikisha mazao yako sokoni?
Huwa nasafirisha kwa njia ya baskeli, naweza nikakodi baskeli mbili au tatu, na nikifika sokoni na wateja ambao nawapelekea moja kwa moja.
Jipange.
Ni vikwazo gani ambavyo umekutana navyo hasa zilizoweka na taratibu zilizoweka katika sekta ya kilimo?
Ni ushuru unapopeleka biashara na kutangaza, yani ushuru unaokutoza kabla hujafanya biashara, na wanaotoza ushuru ni wa halmashauri sokoni. Sio vibaya, hii inatakiwa yani baada ya kuuza ndio ulipe ushuru, kwa sababu mkulima anakuwa amesafirisha kwa gharama, anafika pale anakuta ndio anapambana hayo adha ya kutoza ushuru, na wakati hana hela yoyote ya kufanya ya kutoa ushuru.
Jipange.
Sera na kanuni za kilimo zimekunufaishaje katika kilimo chako?
Sera katika kilimo hazijaninufaisha kwa sababu wataalamu wa kilimo wenyewe hawafiki mashambani. Wamesomeshwa na serikali, lakini kazi yao yani wamesomesha, lakini wamefanya kazi ya vitendo hawafanyi, na mashambani hawafiki kutusaidia sisi wakulima. Nitegemea wao kama wao mabwana shamba wawajibike shambani, lakini hatujaona. Wanaotusaidia ni wa makampuni binafsi kama TAPU, BATO, ni hao wanaofika mpaka mashambani kutusaidia mambo ya kilimo. Vile vile mbolea tunazoletewa zina masharti magumu, sababu kama huna kikadi kile cha kupiga kura huwezi ukapata mbolea, na mbolea zenyewe zikileta zina mlolongo mrefu na wana ubinafsi wa kuangalia sura ya mtu. Kwa hiyo hizo mbolea hazifiki kwanza kwa mtu mwafaka, hazijasaidia lolote. Kwa mfano mbolea ya Minjingu inafanya kazi baada ya miaka 3, wakati itakiwa ifanye kwa muda huo ambao nimeutumia. Kwa hiyo kwa mbolea kama hiyo itakiwa mtubadilishie. Pia mbegu huwa zinaletwa kwa muda wa kuchelewa. Kuna hizi mbegu za ruzuku zinakuja kwa kuchelewa. Kwa mfano inatakiwa upande mwezi wa 11, zinakuja mwezi wa 12. Kwa hiyo hizi mbegu za ruzuku zinatuumiza, na zingine wengine tunaweza kupata mbegu za hizo tunapata kwa watu binafsi ambao ni bei ghali.
Jipange.
Ungepata nafasi ya kuzungumza na watunga sera ya kilimo, ungekuwa na yapi ya kuambia?
Kupata nafasi hiyo ningewaambia hivi, waishe mbegu hizo zifike kwa muda mwafaka, ili mkulima anufaike na hizo mbegu, zisiletwe kwa muda ambapo muda umeshapita wa kupanda. Kwa mfano hizo mbegu zingeletwa mwezi wa 10 na zipande mvua za mwanzo za mwezi wa 11, hapo kidogo mkulima angefaidika. Na mabwana shamba waliosomeshwa na serikali watembelee mashambani, sio kukaa ofisini, na pamoja na mbolea ziwaishwe kwa muda mwafaka.
Jipange.
Nini maoni yako kwa serikali au watunga sera kuhusu uboreshaji wa sera na kanuni zitumikazo?
Serikali inatakiwa karibu na mkulima ili mnufaishe mkulima. Serikali itunge sera zinazomnufaisha mkulima. Kwa mfano mabwana shamba natakiwa wawe karibu na wakulima na kuwatembelea mashambani mwao ili kutoa mafunzo ya kilimo. Vile vile mbegu za ruzuku zipatikane kwa bei nafuu na zipatikane kwa urahisi. Kingine, kwa mfano mbolea zinazoletwa kwa
Na hongera. Fema Radio Show ndiyo show ya kikiganja.
Sawa, basi safi kabisa Felista Madase ambaye ametuletea Jipange wetu wa leo kutoka pale bonde la Matungulu, tukashuka tukapanda kutoka pale wilayani Mufindi, tukakutana na Rose Ngilangwa ambaye amezungumzia masuala ya changamoto mbalimbali, amezungumzia harakati na mambo kadha wa kadha wanayofanya katika kilimo, hususan kilimo cha mboga mboga na matunda.
Ulifanikiwa kwenda kwenye shamba lake?
Tulikuwa shambani wakati tunahojiana naye. Kwa hiyo tukaangalia shamba, unaambiwa hapa mpaka kule.
Safi kabisa. Da, unajua yani mimi kipindi ninachopata nafasi kuwatembelea wakulima, nikaona mashamba yao, yani kama hauhamasiki una tatizo.
Nimerudi mimi nimehamasika zaidi kuweza kulima, lakini nimechelewa kwa sababu mvua zimeisha, inabidi nifanye kilimo cha kumwagilia.
Umeona? Ndio nataka kuambia bwana, umwagiliaji upo Mohamed, nakuaje?
Ndio hapo sasa inapokuwa.
Yes, safari hii basi msikilizaji tujiunge na rafiki yetu Bwana Ishi. Yeye ana kampeni yake inaitwa He for She. Yuko hapa kuhamasisha wasichana zaidi. Tumsikilize Bwana Ishi akiwa na mtoto wake Tunu.
Ruka juu.
Pesa, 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 pesa. Hey. Huu ni mwaka wangu wa kupiga pesa. Hey. We Tunu, hebu niletee huo ufunguo wa store mara moja. Hey. Huo hapo uoni juu ya meza, lete haraka, fanya haraka wewe. Hey, asante. Haya. Kwichu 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 krum, kan kan kan. Mbona haya matenga ya bilinganya yamebaki humu? Ina maana mjomba Mapunda hakuyaona? Ngoja nimpigie simu. Ngoja nimpigie simu. Hey. Simu inaita. Inaita. Mjomba, mjomba, mjomba. Sasa mjomba, mbona umeyasahau matenga ya bilinganya hapa store? Unasema mzigo ulikuwa mkubwa, utayarudia tena? Aha, safi safi. Piga kazi. Wamekuzuia kwenye hicho kizuizi? Wamekuzuia kwa misingi gani? Ushuru? Ushuru gani tena jamani? Hebu waonyeshe hizo risiti za ushuru wasikubabaishe. Wanasema wanataka ulipie tena? Ulipie tena kasema nani? Imeandikwa wapi? Na kwa misingi gani? Nasema hivi, wasikubabaishe. Ngoja, ngoja nije. Aya? Hawa wana maana gani? Kama sera ya kilimo nimeisoma vizuri na nimeielewa. Watu wachache waweze wakazuia maendeleo yangu. Wetunu, nisubiri hapo hapo, naenda kupambana nao. Wanieleze hii sera ninayofahamu mimi ni hii hii ninayofahamu, au wana sera yao ya mfukoni na ukanjanja wao. Wanafikiri kwamba kila mkulima hajasoma, hajui kudadavua sera. Aya!
Ruka juu.
Yes, huyo alikuwa ni rafiki yetu Bwana Ishi ambaye yeye yupo kwa He for She safari hii, lakini vile vile nimeenda na vina He for She safari hii.
He for She safari hii.
Sasa basi yeye amezungumzia masuala ya kujipanga vizuri. Ameshajipanga, yani kwa maana kwamba habahatishi katika masuala ya kufanya kilimo.
Safi.
Kibali anacho cha kufanya, ushuru analipa kama kawaida, ubora wa bidhaa nao na vitu kadha wa kadha ambavyo vinatakiwa kuweza kuwa navyo kama mkulima ambaye anajitambua wa kisasa zaidi.
Safi. Na Anko Mapunda pale anasaidia katikati nini.
Na Anko Mapunda pale anasaidia, lakini pia ni ajira kwa Anko Mapunda kupeleka bidhaa.
Safi kabisa. Msikilizaji, huyo ndo Bwana Ishi, lakini muda huu hapa tunaenda kujiunga na jembe wetu wa leo. Na kumleta jembe wetu wa leo tunaye ripota wetu Sebastian Mhongole akitokea Ilula FDC. Yeye anamleta jembe wetu wa leo ambaye ni Alan Ngakonda, msimamizi kutoka Rudi Iringa. Anazungumza zaidi kuhusiana na mada yetu ya leo, kanuni na sera za kilimo.
Panda ubora, vuna hongera. Jembe jembeni.
Asante studio zetu za Dar es Salaam. Niko katika ofisi za Rudi mjini Iringa nikihojiana na mtaalamu wa masuala ya kilimo. Karibu.
Kwa majina ninaitwa Bwana Alan Ngakonda, ninafanya kazi na taasisi ya Rudi, nasimamia ofisi za Iringa. Rudi ni kifupisho cha maneno ya Kiingereza yanayosema kwamba Rural Urban Development Initiatives. Ni taasisi inayojihusisha na kuleta maendeleo kwa wakulima wadogo na wakati waishio vijijini na mijini.
Jembe jembeni.
Msikilizaji angependa kujua sera na kanuni ni nini hasa kwa sekta ya kilimo.
Kwa kifupi, sera ni miongozo mbalimbali ambayo inatolewa na wizara na serikali kwa maana ya kutekeleza sheria mbalimbali zilizotungwa.
Jembe jembeni.
Watanzania wana wasiwasi kuhusu suala la ajira huku wakiwa na maeneo makubwa kwa ajili ya kilimo. Je, ni kitu gani kinawafanya watu wasijikite katika kilimo ili kujiajiri?
Changamoto iliyo kubwa sana inayoikumba sekta ya kilimo, ya kwanza kabisa ni kwamba kilimo chetu
Jembe jembeni.
Wananchi wengi wamekuwa wakipitisha mazao yao njia za panya ili kufikisha mazao yao sokoni ili kukwepa vizuizi vingi ambavyo vimekuwa ni kero kwao. Nini kifanyike kuondoa kero hizo?
Serikali kwa kweli inapaswa kuona hilo kama ni kikwazo cha ufanyaji wa biashara katika sekta ya kilimo na kuviondoa vizuizi vyote vilivyowekwa, kwa sababu kwa kawaida ushuru unatakiwa unapaswa kulipwa sokoni, na mtu akifanya biashara sokoni akilipa ushuru ni sahihi, lakini kuweka vizuizi katikati ya barabara ili kuzuia mtu analipa ushuru halafu analazimika tena akifika sokoni alipe ushuru, kwa hiyo anatozwa mara mbili. Na hiyo ndio sababu ya msingi na sababu kubwa iliyo ambayo imefanya pia wafanyabiashara wa mazao ya kilimo waweze kupitisha njia za panya na ili kufikisha mazao yao sokoni.
Jembe jembeni.
Ni njia gani bora ambazo wakulima wanaweza kupata elimu ya sera na kanuni za kilimo kwa urahisi?
Kwanza kabisa, sera pekee sio uhakikisho wa ufuasi wa sheria na utekelezaji wa maagizo mbalimbali ya serikali. Kinachopaswa kufanyika ni kwamba lazima serikali isimamie, ihakikishe kwamba kuna utekelezaji wa sheria mama ambayo imezitunga, mfano wa sheria ya vipimo ya mwaka 1982, sheria ya nafaka na mazao mchanganyiko ya mwaka 2009, pamoja na sera mbalimbali ikiwemo sera ya kilimo ya mwaka 2008 na sera ya biashara ya mwaka 2003. Kinachopaswa kufanywa na serikali ni kwamba serikali inatakiwa itumie nguvu kubwa kuelimisha wananchi wake kwa kupitia redio, kwa kupitia vituo vya televisheni, kwa kupitia magazeti, machapisho yenye lugha rahisi, ili wananchi waweze kujifunza na kuzitambua na kuona sera hizo ziko kwa ajili ya wao kurahisisha ufanyaji wa kazi katika sekta ya kilimo.
Jembe jembeni.
Nini ushauri wako kwa serikali na watunga sera za kilimo kwa ujumla?
Ushauri wangu kwa serikali pamoja na watunga sera mbalimbali za kilimo ni huu ufuatao. Hakutakuwa na maana yoyote ya kutunga sera halafu zinabakia kwenye makabati yao, kwenye makabati yao na haziwafikii walengwa. Kwa hiyo lazima kuwe kuna juhudi za makusudi kabisa ambazo lazima zifanywe na serikali pamoja na taasisi mbalimbali ambazo zinajihusisha na masuala ya kilimo kuhakikisha kwamba sera hizo zinatafsiriwa kwa lugha rahisi na zinafikishwa kwa wadau mbalimbali wanaojihusisha na masuala ya kilimo. Huo ndio unaweza kuwa ni ushauri wangu wa kwanza kabisa kwa upande wa serikali na watunga sera. Lazima wahakikishe kwamba hizi taarifa mbalimbali za sera na nini zinawafikia wananchi.
Jembe jembeni.
Ni taratibu gani za sera ambazo mkulima anatakiwa kuzifuata ili kuongeza thamani ya mazao yake?
Taratibu ambazo mkulima anapaswa kuzifuata ili kuongeza za kisera ambazo anapaswa kuzifuata ili kuongeza thamani ya mazao yake. Taratibu hizo ni pamoja na hizi zifuatazo. Ya kwanza kabisa ni kutambua uwepo wa sheria ya vipimo ya mwaka 1982 pamoja na marekebisho yake mwaka 2002. Lakini pia ni lazima azingatie vipimo vya viwango ambavyo mara nyingi vinatolewa na shirika TBS, Tanzania Bureau of Standards. Lakini pia lazima afuate masharti, afuate vigezo ambavyo vinatolewa na Mamlaka ya Chakula na Madawa TFDA, kwa sababu na wao wana maelekezo yao wanayoeleza. Lakini pia kama anataka kufanya biashara kwenye nani, ni lazima pia azingatie sheria ya nafaka na mazao mchanganyiko, kama anafanya biashara kwenye nafaka ya mwaka 2009, kwa sababu yenyewe hiyo sheria ndio inayofafanua namna gani, taratibu gani zitafuatwa katika kufanya biashara ya nafaka na mazao mchanganyiko.
Mpendwa msikilizaji, huyo alikuwa ni ndugu Alani ambaye ametueleza mambo mengi kuhusu kilimo, hasa masuala ya sera. Nikiripoti kutoka Iringa mjini, mimi ni Sebastian Mongole wa Ilula FDC Fema Club, kwako studio.
Jembe jembeni.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
Bwana da, kama jembe ametisha hivi.
Jembe ameeleweka na amesemeka vizuri kabisa.
Unajua jembe likitifua, likaweka mashimo, wewe mwingine kazi yako kupanda tu.
Aha. Alafu unafukia kidogo tu pale palipokuwa pana mashimo mashimo nini.
Umeona eh? Ukiongea sana kwa kama unaharibu.
Hatuna la kuongeza kiukweli.
Tunaburudikaje?
Kikubwa sana ni kwamba Sha akiwa hapa alafu akituletea ile lava lava. Hivi ni lavi lavi lava lava.
Lava lava.
Sasa lava ipi? Lava lava ya nani?
Lava ya mpenzi bwana, sio lava ya ile kitu ambacho kinakaribia kuwa nani.
Okay. Basi huyu hapa ni Sha na lava lava katika burudani ya leo.
Burudika.
Fema Radio Show.
My love, lover. My love, lover. Oh, there is no place I
Fema Radio Show.
Fema Radio Show, sauti yako.
Kalamu na karatasi, button na vidole, sema na Fema.
Yes, ni muda mwingine wa kusema na Fema, sehemu ambayo msikilizaji unapata nafasi ya kusikia SMS yako kwa maana ya ujumbe mfupi ambao umetuma kupitia namba yetu ya 0753 003 001. Na nina message nyingi sana hapa ambazo zilijibu swali la wiki iliyopita, lakini zingine ni maoni tu ya kawaida. Naomba nianze na wa kwanza huyu, anasema namna ya mkulima kuboresha mazao yake. Kwanza, azingatie kilimo bora cha kisasa. Pili, kupanda mbegu bora kwa nafasi inayotakiwa. Tatu, atumie mbolea inavyotakiwa. Nne, atumie dawa ya kuua wadudu na kukinga magonjwa ipasavyo. Lakini pia palizi, kupalilia mapema inavyotakiwa. Na mwisho kabisa, mazao yakiiva kuvuna mapema na kusafirisha sokoni kuuza au nyumbani kuhifadhi. Haya, message hiyo anaitwa Aaron Ezekiel wa Tabora, wilayani Igunga, kata ya Kitangili, Moyofuke. Hii location imekaa vizuri kabisa, huwezi kupotea. Asante sana Ezekiel kwa kuongea na Fema Radio Show. Huyu hapa hajataja jina lake, lakini message yake anasema mkulima anatakiwa kuzalisha mazao bora ambayo hayataathiriwa na wadudu. Vile vile ahakikishe mazao yamefanyiwa processing. Haya, na mazao yanatakiwa yafungashwe katika vifungashio vyenye ubora halisi. Asante sana kwa kuzungumza nasi, lakini kututajia jina lako. Huyu mwingine anasema njia ya kwanza kuangalia bei za mazao msimu huo. Pili, kuyahifadhi sehemu salama kabla ya kuyauza. Tatu, ulizia bei za mazao sokoni. Na nne na mwisho, paki mazao yako tayari kwa kuyapeleka sokoni kwa ajili ya mauzo. Anaitwa Amos Joseph kutoka Arusha. Na hao basi ndio waliozungumza nasi kwa leo, lakini kama kawaida mshindi kwa wiki hii basi si mwingine bali ni Flavian Kabedi. Flavian Kabedi, hongera sana. Na wewe basi ulijibu swali letu kwa kusema mkulima anatakiwa kuzingatia yafuatayo. Mkulima ahakikishe kuwa ana soko la uhakika ili aweze kuuza mazao yake kwa urahisi. Pili, ni muhimu mkulima awe kwenye kikundi ili aweze kupanga bei yenye tija. Na tatu, ni vyema apange bidhaa zake kulingana na ubora na saizi ya mazao yake. Na nne, ni muhimu aweke dawa ili kuzuia kuharibika kwa haraka au kusindika mazao ili yasiharibike. Na wewe basi Flavian ndio mshindi wetu. Tutawasiliana na wewe tujue ni jinsi gani utaweza kupata zawadi yako. Lakini wewe pia msikilizaji unaweza kuwa mshindi kwa wiki ijayo, huwezi jua au vipi? Ni rahisi sana, unajibu swali letu la wiki hii. Na swali letu la wiki hii basi linauliza, ni kitu gani kinawafanya baadhi ya wakulima kupitisha mazao yao njia za panya wapelekapo mazao yao sokoni? Na kujibu swali letu basi andika neno radio, acha nafasi, jibu swali letu kisha tuma majibu yako kwenda namba 0753 003 001. Usisahau tunapatikana pia Facebook, tembelea ukurasa wetu pale Femina Hip 1999, bila kusahau tuko Twitter @FeminaHip.
Fema Radio Show ndiyo show ya kikijanja.
Sawa basi, huyu alikuwa ni Rebecca Gyumi, sijui jina la wapi hilo, amefanya nini? Alikuwa anazungumza na watu kupitia SMS ambazo umetutumia hapa studio.
Unanitafuta ubaya wewe.
Lakini vile vile pia wasaa huu hapa basi ni wa kwenda wa kuweza kupata mishemishe za shamba, au sio? Kuweza kufahamu nini ambacho kinajiri shambani, harakati na maendeleo ambayo yanafanyika huko tunayapata hapa. Lakini tutakutana leo na Tengia James Asenga ambaye ni mkulima wa mboga mboga na matunda kutoka mkoani Iringa katika mishemishe zake za shamba. Tengia James Asenga na mishemishe za shamba.
Mishemishe za shamba.
Naitwa Tengia James Asenga, ni mkulima wa mboga mboga na matunda. Tokea tumeanza kulima mpaka wakati huu tulipofikia, tumeweza kukutana na changamoto mbalimbali, lakini changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo wakati tunaanza, tumekutana na changamoto ya ugonjwa wa nyanya ambao umeingia mpya hivi karibuni. Huo ugonjwa mpya kwa jina la kitaalamu unaitwa Tuta absoluta, kwa jina la huku unafahamika kama kwa jina la kamtangazi.
Mishemishe za shamba.
Baada ya ugonjwa kuingia, tukupo tena tumesha kuwa tumekata tamaa, tumediscourage kwa sababu haikuwa matarajio yetu, kwa sababu nyanya tulitarget kutumia gharama ya milioni 1 na kitu, na milioni 1 ikawa imefika na ikapita. Kwa hiyo na gharama pamoja kwamba gharama ikawa kubwa. Kwa hiyo sasa tukasema ngoja tupoteze kilichokuwepo na kutibia sehemu chache ambayo kidogo ilikuwa ina nafuu, lakini tukajikuta kwamba tumeongeza tena gharama baada ya kutibia,
Mishemishe za shamba.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
Bwana da, kumbe kuna ugonjwa unaitwa kantangaze.
Ndio hiyo kanitangaza aka ukimwi wa nyanya.
Aisee, unajua Tanzania bwana tumebarikiwa maneno. Mimi napenda sana. Hii imependeza kweli. Asante sana Tengia kwa mishemishe nzuri kabisa. Tumeelimika lakini pia tumepata neno jipya hapa. Lakini kutukumbusha tu leo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya kanuni na sera za kilimo na jinsi gani basi zinamrahisishia mkulima shughuli zake za kilimo au zinambana. Tumeona mambo mengi sana. Lakini nachoweza kusema kitu kimoja ni kwamba nafikiri umefika wakati sasa watunga sera na kanuni au watu ambao wako nyuma ya hizi sera na kanuni wazingatie namna ya kuboresha mazingira ili wakulima waweze kufurahia kilimo chao.
Lakini vile vile pia ukizungumzia sera, mimi mkulima wa huko ndani ndani huko, labda ndo nimesha darasa la 7 la mkoloni kipindi hicho, sizifahamu sera hizi. Kwa hiyo ni vyema basi angalau kwamba elimu iweze kutolewa zaidi kwa wakulima kule katika grassroots, kule kabisa katika kiini, ili waweze kufahamu kinaga ubaga.
Kwa wakulima. Yeah. Point nzuri kabisa. Kwa sababu unajua saa nyingine watu wanakimbia hivi vizuizi na kupitisha njia za panya kwa sababu labda hawana ufahamu.
Yep.
Anaona yeye akitoa hela yake pale kwenye kizuizi bado njia anayopita mbovu, maji hakuna, kwa hiyo haoni kama kuna msaada.
Lakini vile vile usizungumzie kuhusu maji, usizungumzie kuhusu nini. Vizuizi hivi ambavyo umevizungumzia sasa hivi, kabla tujaenda katika masuala mengine, ni kwamba vizuizi viko vingi sana. Kwa sababu labda kijiji kimoja kina vizuizi vitatu. Wewe gari yako ya mazao yale yale ambayo umelipia katika kizuizi cha kwanza, utalipia katika kizuizi cha pili na kizuizi cha tatu.
Ya, mara nyingi unakuta katika kila wilaya inakuwa ina kizuizi, na tunajua hizi hela zinaingia kwenye wilaya husika.
Mazao yale yale. Ndio.
Nisirudie maneno ya jembe jembeni Lakini cha msingi point yako muhimu kabisa ni kwamba hivi vizuizi tuvirudie tena, tuviangalie.
Yeah. Alafu tuweze
Kuna ulazima kweli wa kuwa na vizuizi vinne au vitatu kwenye mkoa mmoja wakati mkulima ni huyo huyo mmoja na anatoka kwenye mkoa huo huo?
haswa
Inakuwa haina maana au vipi? Jamani, tumepiga porojo sana hapa mwisho, lakini hii kuonyesha tu na sisi somo la leo tumelielewa elewa.
tumeelewa leo, lakini pia tumeshiriki shiriki kwenye ukulima.
Yes, kabisa kabisa. Ulikuwa nami Rebecca Gyumi hapa studio tukikuletea Fema Radio Show iliyoletwa na Femina kwa kushirikiana na Best Dialogue ACT pamoja na Taha.
Alafu backup ya voko ya kiume hapa ilikuwa ni Mohamed Mvumbagu akimsupport Rebecca na kusupport Fema Radio Show iweze kusonga mbele.
Yes. Safi kabisa. Mpaka wiki ijayo basi.
Tunasema tushike jembe, ingia shambani, fanya kilimo bora kwa maendeleo yako.
Inshallah. Bye.
www.feminahip.or.tz.